Tuombe sawasawa na Mungu anavyotaka. Kile tunachokiomba Mungu akiona kina faida kwenye ufalme wake, anatupa zaidi ya vile tulivyoomba.
Yes. Yes.
Na tukiomba kwa jina la Baba, Baba yake maana yake tunapewa.
Yes.
Hauwezi ukapewa kama usipopitia kwa jina la nani?
La Baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake leo tunaposema tunachana hati ya mashtaka, ni kwamba usiseme nachana hati ya mashtaka kwa sababu nimechoka, nataka mtaani kwangu walijue na mimi nipo.
Yes.
Hautapona, hautapata, hautapokea.
Yes. Amen.
Lakini ukisema nataka, napochana hati ya mashtaka, Mungu ninayekuabudu, watu wajue kwamba wewe ni Mungu mkuu.
Kabisa Baba. Yes. Yes.
Mungu atashuka na nguvu zake, atajidhihirisha kwako.
Amen. Yes.
Unaposema nahitaji Mungu uonekane kwa viwango vikubwa, watu wakujue wewe ni Mungu ambaye unatakiwa kuabudiwa. Hakuna mtu ambaye atafika kiwango ambacho Mungu anapoona unampa nafasi, unampa nafasi na unamuinua, alafu Mungu akuache uaibike.
Yes.
Haitawezekana.
Amen.
Na leo tunapochana hati ya mashtaka, yeyote ambaye anatesa maisha yako asipokubali kwamba Yesu ni Bwana, sasa hii tunammaliza.
Yes. Aha. Ndio. Amen. Aha.
Kama hataki kukiri kwamba Yesu ni Bwana, hata kama ni bosi wako anamalizika. Ni baba mwenye nyumba wako anamalizika.
Amen.
Ni mtoto wako anamalizika.
Ndio.
Ni mama anamalizika.
Kabisa.
Ni shangazi anamalizika.
Ndio.
Yeyote anayesimama kinyume na Mungu anayetangaza habari zake, kama hayuko tayari, tunapochana hati ya mashtaka, hataendelea kukushikilia.
Aha. Yes. Ndio. Amen.
Unafunguliwa na unawekwa huru. Cha kwanza tunahitaji mfalme Yesu ajitukuze kwenye maisha yetu. Mataifa wajue tunamwabudu Mungu anayetenda.
Amen. Yes.
Wamekuwa na habari ya kusikia story. Sisi tunataka waone miujiza, waone matendo makuu ya Mungu, waone watu wakifunguliwa, waone watu wakipona, waone miujiza ikitendeka, mapepo yakiwaachia.
Aha. Amen. Malaika wa Mungu anashuka. Yes. Malaika wa moto. Yes. Aha.
Kuzimu kuna taharuki, walioshikilia baraka zako wanaziachia, wanasema huyu hatuwezi, maana hizi ni level zingine.
Amen. Amen.